Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na somo namba 75. Mwenyekiti wenu katika kipindi cha leo ni mimi Joseph Erasto. Tutakuwa na atakayetuletea neno kama ilivyo ada na siku zote, ambaye ni Pastor Paul Tula. Leo ametuandalia somo linaitwa Msingi na Nguzo za Imani Yetu Vilibadilishwa. Kuwa karibu, chukua daftari yako, chukua Biblia yako, chukua kalamu yako ili uchukue vile vitu vya msingi ambavyo tutakuwa tukivisema hapa na mafungu ya muhimu. Chukua Biblia yako ufungue pamoja nasi pale tutakapokuwa tukifungua maandiko matakatifu. Somo letu la leo ni la msingi kwani linahusu imani. Hakuna kwenda mbinguni bila imani. Kwa hiyo kaa hapo, ukae mkao wa kula ili upate kupata kile ambacho pastor ametuandalia hapa. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu nimkaribishe Pastor Paul Tula atukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Karibu Pastor.
Asante. Mapendo, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako, tunaliitia jina lako takatifu. Tunaomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tusiumbe hata yodi moja, bali tukanyooshe mambo kama yalivyo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 75 lenye kichwa kinachosema msingi na nguzo za imani yetu vilibadilishwa. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 24.
Fungu letu kuu katika maandiko matakatifu ya Biblia leo linatoka katika Waebrania 12:22 hadi 24, nayo inasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Tangulizi. Je, kumekuwa na jaribio la kuondoa nguzo za kanisa, nguzo za imani yetu? Wengi wanapofikiria juu ya nguzo za imani ya Waadventista wa Sabato wanatafakari juu ya patakatifu na jumbe za malaika watatu. Jumbe hizi ndizo nguzo za imani yetu. Kuna ukweli mkuu unaoonekana katika patakatifu pa mbinguni. Danieli sura ya 7 ni unabii unaozungumza kuhusu wanyama wanne: simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha mwenye pembe 10. Danieli anatuambia kuwa hawa wanyama wanne wanawakilisha falme nne kulingana na Danieli 7:23.
Tangu wakati Babeli ilipotawala dunia hadi leo. Historia inathibitisha kwamba kulikuwa na falme nne kuu tangu wakati wa Danieli, na falme hizo nne zilikuwa Babeli, Umedi, Wajemi na Ugiriki na Rumi. Rumi iligawanywa katika miaka ya baadaye kama ilivyowakilishwa na pembe 10 juu ya mnyama wa kutisha, na kutoka kwa hii ikatokea pembe ya kutisha kutoka kwa zile nyingine 10 kulingana na Danieli 7:24. Pembe hii ilitawala ulimwengu kwa karne nyingi na inajulikana sana kwa kubadili majira na sheria za Mungu kulingana na Danieli 7:25. Pembe hii tofauti inajulikana kama upapa. Upapa ulitumia mamlaka ya serikali kudhibiti umma kwa karne nyingi na hatimaye kubadilisha baadhi ya majira na sheria za Mungu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha Sabato kwenda Jumapili. Unaweza ukaangalia hiyo katika Danieli 7:25. Kanisa hili dhalimu lilitupa ukweli chini na wengi hawakulitambua kuwa bandia kama ilivyokuwa. Katika unabii huu kitu fulani kinaletwa nuruni, hukumu inayotokea mbinguni. Mwana wa Mungu anasimama mbele ya Baba kama mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu katika patakatifu pa kweli. Wakati mtu huyu wa dhambi, Papa, anajaribu kutangaza kuwa mpatanishi katika patakatifu pa bandia, akiitupa kweli chini. Nisomee Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Haya, tunaona hapa wenye uhai wawili. Anasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Danieli 7:13. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba nikaona kiti cha enzi na juu yake wameketi Baba na Mwana. Ile Writings ukurasa wa 54. Mmesikia hapo jamani?
Ndio.
Ukweli kuhusu Mungu na mwanawe unaonekana katika patakatifu hapa. Mtazamo huu wa Mungu na mwanawe uliletwa katika nuru karibu na wakati wa mwaka 1844, wakati wa Adventista wa Sabato walipoanza kutambua unabii juu ya hukumu iliyokuwa ikitokea katika patakatifu pa mbinguni kulingana na Danieli 8:14, Ufunuo 14:6 hadi 7. Unabii huu ndio msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato, nguzo ya imani yetu, yaani wasifu wa Mungu na wa Kristo. Anasema wale wanaotafuta kuondoa nyayo za zamani hawasikilii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyopokea na kusikia. Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au Kristo, wanafanya kazi kama watu vipofu. Wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuwaweka watu wa Mungu katika kuelewa ovyo bila nanga. Manuscript Releases, volume 760, kurasa wa 9 aya ya 5. Ellen White alisema kwa uwazi kwamba nguzo za imani yetu zilijumuisha ufahamu wa wasifu wa Mungu au wa Kristo. Hii inahusiana na utambulisho, inabainisha Kristo ni nani na Mungu ni nani. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3. Kumjua Mungu ni ufunguo wa kuwa mcha Mungu. Hii ni nguzo kuu ya imani yetu. Nisomee mjumbe wa Mungu anasema nini katika The Upward Look ukurasa 367.
Katika The Upward Look ukurasa 367, mjumbe wa Mungu anasema, Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Baba, kwa kweli ni Mungu asiye na mwisho, lakini si katika wasifu.
Kristo sio Mungu katika wasifu. Kwa maneno mengine, ingawa yeye hana kikomo, bado anazo sifa za kiasili za Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Kuna kutoelewana kwa kiasi kikubwa kuhusu jinsi Kristo ni Mungu au kwa maana gani yeye ni Mungu kwa Ukristo leo. Kristo anatambulishwa kama Bwana Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba.
Utambulisho wa Kristo ni nguzo ya imani yetu, na anaweka wazi katika nukuu hiyo kwamba Kristo moja, ni Bwana; mbili, mwana wa pekee wa Baba; tatu, sio Mungu katika wasifu. Inamaanisha nini kutokuwa Mungu katika wasifu? Ni rahisi sana. Mungu ni baba yake, ni mwana wa Mungu. Nisomee mjumbe wa Mungu anasemaje katika Review and Herald Juni 1, 1905.
Juni 1905 katika Review and Herald anasema Kristo ni umoja na Baba, lakini Kristo na Mungu ni nafsi mbili tofauti.
Ehe. Kristo sio Mungu katika wasifu. Mungu sio Kristo katika wasifu. Wao ni watu binafsi tofauti. Kuhusiana na jinsi Kristo alivyo kulingana na umbo na asili yake, alikuwa Mungu kamili kulingana na sifa zake za kiasili na kiini ambavyo alikuwa navyo kama urithi wake kwa kuzaliwa kama mwana pekee wa Mungu. Kuhusiana na utambulisho wake, yeye siyo Bwana Mungu Mwenyezi. Kristo ni nani? Tunapaswa kumkiri Kristo kama Bwana na kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Mungu.
Wafilipi 2:11. Kristo ni Bwana, Mungu ni baba yake. Kila akiriye ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Yohana 4:15. Kila mtu anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Huo ndio utambulisho wake. Huyo ndiye Kristo katika wasifu. Yeye ni Bwana Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba. Ellen White alisema waziwazi kwamba Kristo na Mungu ni nafsi mbili tofauti. Zaidi ya hayo, anafafanua kwa hakika wasifu wa Mungu ni nani na wasifu wa Kristo ni nani. Anatuambia kile maandiko yanaonyesha wazi kuhusu wasifu na pia nafsi binafsi ya kila mmoja. Zingatia kwa makini mambo yafuatayo. Nisomee Waibrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Anasema maandiko yanaonyesha wazi uhusiano kati ya Kristo,
Kati ya Mungu,
kati ya Mungu na Kristo, na yanaleta ufahamu kuwa wazi wasifu na nafsi binafsi ya kila mmoja wao.
ehe,
Yaani hii ni katika Waebrania 1:1 hadi 5.
ndio imenukuliwa. Nimalizie hiyo sasa.
Mungu ni Baba wa Kristo, Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa Kristo amepewa nafasi iliyotukuka, amefanywa kuwa sawa na Baba. Mashauri yote ya Mungu yamefunuliwa kwa mwanawe. Hiyo naipata kwenye Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 268.
Hilo liko wazi sana kuhusu wasifu na nafsi tofauti za wote wawili, Mungu na Kristo. Mungu sio Kristo kuhusiana na wasifu wake. Mungu ni Baba wa Kristo, na kila goti lipigwe na kukiri kwamba Kristo ni Mungu. Kuhusiana na wasifu na nafsi binafsi yake, Kristo sio Mungu Mwenyezi. Mwanadamu Kristo Yesu hakuwa Bwana Mungu Mwenyezi, lakini Kristo na Baba ni umoja. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1129. Fundisho linaloharibu wasifu wa Mungu na Kristo, mihimili na msingi, ni Utatu Mtakatifu. Ukiangalia kitabu cha misingi ya imani za Waadventista wa Sabato leo kinafundisha kwamba Mungu ni tofauti sana na kile waasisi walichoamini. Wanafundisha leo kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Hii inaondoa nguzo kuhusu wasifu wa Mungu kwa kuwa inatuambia kwamba Mungu sio Baba wa Kristo, wasifu mmoja. Lakini badala yake inatufundisha kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu. James White aliweka kwa wazi hapa. Tunaweza kutaja Utatu Mtakatifu ambao unaondoa sura ya Mungu na ya Bwana wake Yesu Kristo. James White, Review and Herald, Desemba 11, 1855, Volume 7, ukurasa wa 85 aya ya 16. Au kwa maneno mengine, James White anasema kitabu Fundamental Beliefs of Seventh Day Adventist kinaondoa wasifu wa Mungu na wa mwana wake Yesu Kristo. Au kwa maneno mengine, Msingi au misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato inaondoa nguzo za imani yetu kuhusu wasifu wa Mungu na wa Kristo.
Amina. Na nipende kukumbusha kama wale wasikilizaji ambao hasa ni wa Jumapili, tunaposema kwamba labda misingi ya imani ya Waadventista, usije ukawa ni Mjumapili wewe ukajiondoa miongoni mwa hilo kundi au ukajiexclude kwa kimombo. Kumbuka kama na wewe unaamini Utatu Mtakatifu, unaondoa sura ya Mungu, unaondoa wasifu wa Kristo. Unakuwa unatoa ibada yako kwa Mungu mwingine tofauti na Mungu muumbaji, ambaye huyo Mungu muumbaji amekuwa yeye akamzaa mwana katika incarnation, tunapata Roho Mtakatifu. Lakini Utatu Mtakatifu hauzungumzii hayo. Kwa sababu hauzungumzii hayo, na wewe kama unauamini, basi ujue na wewe ni miongoni mwa watu wale ambao tunawasema kwamba ni Waadventista wa Sabato wanaomwabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu muumbaji.
Haya, anasema kwamba J.N. Andrews ambaye chuo kikuu maarufu kiitwacho Andrews University kilipewa jina lake na ambapo Utatu Mtakatifu unahubiriwa kwa nguvu leo, pia aliona kwamba Utatu Mtakatifu unaharibu wasifu wa Mungu na Kristo. Alisema, hebu nisomee maneno haya aliyosema.
Alisema kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo lilianzishwa katika kanisa na baraza la Nicaea mwaka 325 baada ya Kristo. Fundisho hili linaharibu wasifu wa Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Hatua mbaya ambazo kwazo zililazimishwa kwa kanisa ambazo zinaonekana kwenye kurasa za historia ya kikanisa zinaweza kumfanya kila mwamini wa fundisho hilo kuona haya. Hii inapatikana kwenye J.N. Andrews, March 6, 1855, na pia unaweza kuipata kwenye Review and Herald Volume 6 ukurasa 185.
Hawa wanakubaliana Ellen White, Kristo ndiye Bwana wetu, mwana wa pekee wa Mungu na sio Mungu katika wasifu. Mungu ni baba yake na baba yetu. Nisomee Yohana 20 mstari wa 17.
20:17 Yohana, Biblia inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Nisomee na Wakorintho wa kwanza 8:6.
8:6 wa Korinto wa kwanza anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Haya, Mungu sio wasifu tatu, bali wasifu mmoja.
Mmoja.
Kristo mwana pekee wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wa mbinguni, ni wasifu tofauti na sio Mungu katika wasifu.
Wasifu.
Kuondoa nguzo au msingi, mwamba ambao kanisa la kweli limejengwa. Kwa kawaida nyumba huwa na msingi. Msingi huo unaweza kujumuisha nguzo zinazotegemeza nyumba hiyo. Nyumba katika maandiko wakati mwingine inajulikana kama kanisa la Mungu, kama tulivyojifunza katika Petro wa kwanza 2:5 kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Yesu alizungumza na Petro na wanafunzi wake kuhusu kujenga kanisa lake na kuhusu msingi wa kanisa lake. Kulikuwa na kitu ambacho kilitambulisha kanisa la kweli la Mungu. Lilikuwa na msingi maalum. Katika The Desire of Ages, Ellen White aliandika kuhusu msingi huu. Umesikia kwa jamani?
Ndio.
Petro alisema jambo fulani kuhusiana na wasifu wa Kristo na utambulisho wa Kristo katika Mathayo 16. Lakini kabla ya kuangalia kifungu hicho, hapa kuna kile ambacho Ellen White alisema kuhusu kauli ya Petro. Anasema Petro alikuwa ameeleza ukweli ambao ni msingi wa imani ya kanisa. Mathayo 16:16, The Desire of Ages ukurasa 413. Msingi huo ni nini? Ni mwamba gani ambao juu yake kanisa la kweli limejengwa? Petro alisema nini? Anasema, hebu nisomee katika Mathayo 16:15 hadi 16.
15 hadi 16 Mathayo anasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante. Petro alieleza ukweli ambao ni msingi wa imani yetu kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Huu ndio mwamba ambao juu yake kanisa la kweli limejengwa.
Na hii inapinga zile kauli za Katoliki za kusema kwamba Petro ndio akaambiwa kwamba we nini Petro, wewe ndiye nini?
Ndio mwamba.
Ndio mwamba, kwamba na juu ya mwamba huu ndalijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Watu hawa wakumbuke, alikuwa akirejelea kauli ya Petro kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Sasa juu ya huyo mwana wa Mungu ndipo kanisa linajengwa, kwani hakuna kanisa lililojengwa juu ya nini? Juu ya mtume hata mmoja. Na hii ingevunja kauli ya Yesu ya kusema ninyi ni nini? Ni ndugu.
Haya, asante. Nasema hapa ndipo ujenzi unapoanza, msingi wa kweli wa kanisa la Mungu, kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao wameandikwa mbinguni kulingana na Ibrania 12:22 na 24. Yesu hakujibu na kusema, kwa kweli Petro, mimi na Bwana Mungu Mwenyezi. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mathayo 16:17 na 18. Juu ya mwamba huu au kauli ya Petro ndipo kanisa la kweli limejengwa. Mwamba ndiyo msingi, na Petro alikuwa ameeleza ukweli ambao ni msingi wa imani yetu, kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Fundisho hili ni tangazo la upendo wa Mungu kwetu. Nisomee Yohana wa kwanza 4 mstari wa 9.
Yohana wa kwanza 4:9, fungu la muhimu linalohusu upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ikiwa kuna fundisho ambalo shetani angependa kuharibu, ni fundisho kuhusu wasifu wa Mungu na Kristo, kwa sababu lingeficha kutoka kwetu ukweli wa Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, ukweli kuhusu upendo wa Mungu kwetu. Kwa kuondoa kweli hizi, anaweza kuondoa msingi wa imani yetu. Umesikia hapo jamani?
Ndiyo.
Kanisa lililojengwa juu ya mchanga, si ndio?
Mchanga. Ndiyo.
Shirika jipya, msingi wa uongo, si ndio? Kujengwa juu ya mchanga, yaani mafundisho ya uongo.
Ya mchanga. Ndiyo.
Nina hakika wengi wetu tumesikia mfano wa mtu mwenye hekima akijenga nyumba yake juu ya mwamba. Yule mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya nini? Mathayo 7:26, hebu nisomee.
Mathayo 7:26 anasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Kanisa la kweli limejengwa juu ya mwamba. Kwa hiyo makanisa ya uongo yatakayofagiliwa mbali yatajengwa juu ya mchanga.
Mchanga.
Kwa muhtasari wa mambo kadhaa kuhusu nguzo hizi. Namba 1, hebu nisomee hapo. Wasifu wa Mungu.
Wasifu wa Mungu na Kristo ni nguzo za imani yetu.
Namba 2,
Hii inarejelea kwa utambulisho wa kila mmoja.
namba 3, namba 4,
Mungu ni Baba wa Kristo. Kristo ni Bwana na Mwana wa Mungu.
namba 5
Kristo sio Mungu katika wasifu.
na namba 6,
Kuondoa nguzo hizi ni kuondoa mwamba au msingi wa kanisa.
namba 7,
Utatu unaharibu wasifu wa Mungu na wa Kristo.
namba 8,
Kanisa linalofundisha kuwa Kristo ni mwana wa Mungu limejengwa juu ya mwamba.
namba 9,
Kanisa linalofundisha kuwa Kristo ni mwana wa mfano limejengwa juu ya mchanga.
namba 10 mwisho.
Mungu ni wasifu mmoja, siyo wasifu tatu.
Asante. Kwa hivyo tukijua yote haya, hebu tusome na kuelewa jinsi kauli ifuatayo ya Ellen White ilivyotimizwa katika kila jambo. Hebu nisomee juu ya adui wa roho, omega ya uasi.
Hii inapatikana kwenye Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 204 hadi 205. Naye anasema adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato. Halo, mpo Waadventista? Sikieni hiyo. Na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu. Tafuta nguzo ni nini, ndio tunakuletea hizi. Na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa, kama leo wanavyosema mpangilio umechoka, tunaweka mpangilio sawa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa kama ilivyo leo, wana kanuni mpya. Dini yetu ingebadilishwa. Alo, mmebadilishwa dini.
Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa. Kumbe sasa hivi sio jumuiya tena ya Waadventista waenda mbinguni.
Hiyo ni wamemwondoa Mungu, kwa hiyo ni shetani ndiye anaongoza.
Ni Wakatoliki wa Sali Jumamosi. Inaendelea kusema vitabu vya mpango mpya vingeandikwa kama ile Biblia mpya walioandika.
Ehe. Clear Word Bible.
Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Hii kazi ya ajabu ndio ile wanaita uamsho ni mkuu. Tunakusanya maelfu. Mpango mpya wa nini? Ule wa kuvuna Swiss miaka 1000.
Net event, Global Penetration, Harvest 90, siku 1000 za kuvuna.
Net event.
Yote hiyo ni mikakati inayoleta watu ambao ni hawajaiva, unbaked bricks.
Na tuwaambie tu hata kama mtahubiri dunia nzima wote waitwe Waadventista, lakini kwa uvuguvugu hamna mbingu.
Hakuna wala Yesu haji, ni watu vuguvugu tu.
Inasema Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito kama ilivyo leo, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa kama ilivyo leo. Wangeweka mategemeo yao katika nguzo za wanadamu, nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure.
Nguvu za wanadamu, za mwanadamu.
Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga. Kumbe mmejenga msingi kwenye mchanga. Tufani na dhoruba ingetowesha jengo. Nakupa ushauri rafiki, tafuta Selected Message Volume 1 ukurasa 204 na 205. Soma hiyo sura nzima usije ukajikuta huko katika Wakatoliki.
Haya. Baada ya kusoma hayo, ninauliza maswali ambayo tunapaswa kuweza kujibu ikiwa tumesoma yote hapo juu kwa makini. Swali la kwanza, je, mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu yameachwa?
Ndiyo yameachwa.
Mbili, je, kumekuwa na kulipangilia upya kanisa au mageuzi au harakati mpya ya aina hii?
Ndiyo ipo.
Namba tatu, je, kanuni ambazo zilidumisha kanisa miaka 50 ya kwanza ya imani yetu zimetupiliwa mbali?
Hakika.
Namba nne, je, mafundisho ya miaka 50 ya kwanza ya imani yetu yamehesabiwa kuwa makosa?
Hakika.
Namba tano, je, msingi wao umejengwa juu ya mchanga?
Hakika.
Namba sita, je, vitabu vya mpango mpya vimeandikwa?
Hakika.
Tena vingi sana. Namba saba, je, wameanzisha mfumo wa falsafa za kiakili kama 1 kujumlisha 1 kujumlisha 1 sawa na 1? Yani, namba nane, je, Mungu aliyeumba Sabato ameondolewa?
Hakika. Ni hakika.
Namba tisa, Mungu akiondolewa, je, matengenezo haya yanaweza kuwa mwili wake, ukamilifu wake anayejaza yote katika yote?
Never ever, haiwezi kuwa.
Namba 10, je, watu wamelazimika kutegemea mamlaka ya kibinadamu kama vile kuweka alama ya biashara kwa jina la Seventh Day Adventist?
Hakika.
Namba 11, dhoruba na tufani zingetowesha jengo hili, baraza kuu ambalo limejengwa juu ya mchanga. Ni kweli?
Ni kweli.
Kila sehemu katika nukuu hii imetimia. Kuna shirika jipya ambalo limeanzishwa. Nukuu hapo juu ilitolewa na Ellen White kuhusiana na maoni ya uongo juu ya Mungu ambayo yalikuwa yakiingia kati yetu mwanzoni mwa miaka ya 1900. Alipewa mwanga zaidi juu ya masuala haya na kuonesha kwamba kuna jambo zaidi linakuja ambalo tutaangalia katika sura inayofuata.
Wote.
Pende kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Haiwezekaniki kutambua.
Ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu, kangamia na shetani kwenye moto, au kiri kuwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake kwa ajili yako ukapate kuishi. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Nje.
Walioharibu misingi ya imani yetu ni hawa hawa Walio ndani, hasa viongozi.
Walio ndani. Walijiingiza ndani kina Rory Froome, lakini leo makaburi yao yako kwenye fili za Freemason huko.
Leroy Froome alikuwa ni Jesuiti ametumwa kutoka Roma mapema kabisa. Ellen G. White alipoona amekufa tu wakaona basi ngoja tu ni, yani tunasema nini, mambweha yaliyoamua
Kulichana chana kanisa.
Tuzitu mambweha manini? Wadi, eh?
Anasema ninyi ni kondoo na watumwa katikati ya mbwa mwitu, tuite mbwa mwitu.
Haya ni mambwa mwitu.
Tuyaite mbwa mwitu.
Yaliyoamua kulirarua kundi bila huruma.
Naam.
Ellen White alionya vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Waliolizamisha kanisa la SDA ni hawa hawa Wasaliti walio ndani.
walio ndani.
Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 50 na nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani ya waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi ndio naita maling leaders, pirates, majambazi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Anasema mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti zinapita hapo kwenye screen. Mitandao ya fedha, M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money inapita kwenye screen. Karibuni tena kesho jioni kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema, tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tunaomba ukazidi kutulinda na kutupa afya njema. Kweli hizi za milele hasa kuhusu kanisa ni nini, tunaomba zikapate kuwa zetu na tukaweze kuzifanyia kazi, ili tusimwangalie mwanadamu bali tukuangalie wewe uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa wokovu wetu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.